Shukrani Kibwana Dachi kwa taarifa hiyo. Mkurugenzi wa manispaa ya Ubungo Bwana John Kayombo ameamuru kuwekwa mahabusu kwa wahasibu wawili pamoja na vibarua wawili kutoka kituo cha mabasi cha SIMU 2000 baada ya kubainika kufanya ubadhilifu wa fedha kwa kutoa huduma ya vyoo bila kutoa risiti ya mashine, lakini pia kuwasilisha kiasi kidogo cha pesa tofauti na makusanyo ya kila siku. Tupate taarifa zaidi.
Wizi huo amebaini wakati alipofanya ziara ya ghafla katika eneo hilo la kukusanyia mapato jana saa 8 mchana na kusimamia yeye mwenyewe kukusanya mapato mpaka saa 4 usiku, ambapo alikusanya mapato maradufu tofauti na yanayowasilishwa, huku akibaini watumishi hao wa manispaa ya Ubungo kutotoa risiti kwa wananchi wanaolipia huduma hizo.
Lakini wahasibu wangu ambao nimewaamini nimewaweka hapa hawatoi risiti zote. Risiti za kuoga hazitoki, na wala wanaolipa hizi fedha kwa maana ya wakusanyaji wa mapato ambao tumewapa vibarua hapa hawatoi risiti.
Aidha, katika sakata hilo mhasibu mkuu wa manispaa Ubungo ambaye aliitwa kuangalia udanganyifu alijikuta akiingia matatani kutokana na kushindwa kutoa maelezo ya kuridhisha kutokana na kuwapo kwa mchezo huo kwa miaka kadhaa na kutakiwa kujitathmini, kuchukua hatua ya kujiondoa kazini au kuachishwa kazi au kurejeshwa kwa mapato yote yaliyoibiwa.
Wizi ni mkubwa, lakini nataka wanielewe kwamba kipindi hiki ni kipindi cha kazi, nataka watu wafanye kazi. Mhasibu wa mapato ambaye ni huyu, nimemwambia jitathmini, kwa maana kwamba jitathmini kama anatosha kuendelea kuwa mhasibu wa mapato wa halmashauri, na kesho aniandikie barua kwamba anataka kuendelea kuwa mhasibu wa mapato au hataki kuendelea, step down, tumpe kazi mtu mwingine.
Watuhumiwa 8 waliowekwa rumande wanatarajiwa kufunguliwa mashtaka baada ya kukamilika kwa uchunguzi, kwa mujibu wa mkurugenzi huyo.